Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Hii ni Uhondo Michezoni, updates ya UhondoTV, ambapo tunakuja kutazama zile updates za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwa wakati huo. Majina yangu naitwa Emmanuel Charles, lakini kwenye viwanja vya kimichezo niite top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Hii ni UhondoTV. Nikukumbushe tu kwa karibu miongoni mwa watu ambao wanafuatilia taarifa zetu, basi uwe umesubscribe UhondoTV na kubonyeza alama kengele, lakini pia unaweza kulike, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Wakati huu tuangazie taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania, ambapo husika kabisa kabisa, nikianza kuitazama taarifa hii kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania ni kuhusiana na ziara ya mgeni wa shirikisho la soka nchini Tanzania ambaye amekuja kufanya ziara ndani ya Tanzania, na huyu si mwingine ni Patrice Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo ameweza kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuona na kuzungumza mengi ya kimichezo. Tunafahamu ndo mara yake ya kwanza kuja Tanzania, kwa sababu pia ni mara yake ya kwanza akija kama rais, lakini pia akija kufanya ziara hiyo ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa hivi karibuni kuwa marais wa shirikisho la soka barani Afrika. Lakini pia amekuja kumtembelea rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia, ambaye wiki iliyopita ameidhinishwa na kwa mara nyingine tena kuweza kuwa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania kipindi kingine cha miaka 4. Hivyo wote wakiwa ni wapi madarakani. Motsepe kwa mara ya kwanza madarakani akiwa rais wa CAF, lakini Wallace Karia katika kipindi cha pili akiweza kupita kuliongoza shirikisho hilo. Ziara imekuwa kubwa na ziara hii imeweza kufanyika na hatimaye tukaona akiweza kufika serikalini, ambapo aliweza kufika katika ofisi ya waziri mkuu na kuweza kukutana na waziri mkuu Kassim Majaliwa kule katika eneo la Mlima C hapa ndani ya jiji la Dodoma, na Motsepe pamoja na Wallace Karia akiwa ameambatana naye wakiongozwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa, akaweza kuzungumza mambo kadhaa. Kuna baadhi ya mambo ambayo Motsepe ameweza kusifu kuhusiana na ziara hiyo na yale ambayo amejionea ndani ya nchi ya Tanzania katika nyanja nzima ya kimichezo.
Na hili tumemhakikishia kuwa tutaendeleza shirikisho letu la mpira kwa vijana wadogo kutoka ngazi ya shule za msingi UMITASHUMTA, lakini pia UMISETA na mashindano ya mashirikisho ya vyuo vikuu na vyuo vya kati ambayo pia yanaendeshwa nchini. Mtiririko huu ndio ule ambao unaweka mtiririko mzuri wa uwezo wa mchezo wa mchezaji kucheza kutoka ngazi moja mpaka ngazi nyingine, ili wachezaji hao waende kuchezea vilabu na hatimaye kuwa na timu ya taifa iliyo bora. Nchi nyingi zimeshindwa kuendesha michezo kwa sababu ya kukosa bajeti, lakini nchi nyingi chache ambazo zimefanikiwa kuendeleza michezo kwa sababu zinatenga bajeti.
It makes good business sense because they are sending a message to the people of Tanzania to say, we are not here only to take money, because the private sector, by definition, it is commercial.
Sasa wakati huu tutazame kile ambacho amekisema Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambapo amesema kuwa chini ya rais wa shirikisho hilo Patrice Motsepe, CAF imevutiwa na jitihada za serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza michezo hususan mchezo wa soka.
Amesema miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuondolewa kwa vati kwenye nyasi bandia ili kuboresha miundombinu ya michezo. Hayo yote ambayo ameyazungumza hivi karibuni yamesemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, zaidi akiwasisitiza Chama cha Mapinduzi CCM ambao ndio wamiliki wa viwanja vingi hapa nchini Tanzania vya mpira wa miguu kuwa nyasi bandia ziweze kuwekwa na vati imeweza kuondolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyasi hizo inakuwa ni rahisi kuweza kufika hapa nchini Tanzania.
Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Rais wa CAF ndugu yetu Motsepe kwa kututembelea hapa Tanzania, na kama alivyosema amependezwa sana na jitihada ya serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza michezo nchini hususan soka, na ameona jitihada ambazo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mfano VAT iliondolewa kwenye nyasi bandia, limemvutia sana ili kuboresha miundombinu ya michezo nchini. Lakini pia ameona jitihada za serikali za kutunisha mfuko wa maendeleo ya michezo chini ya Baraza la Michezo Tanzania. Pia amependezwa na mkakati wa serikali wa kurudisha uhai wa UMITASHUMITA na UMISETA. Amekuwa akifuatilia mashindano ya mwaka huu. Yote hayo yamemvutia, lakini pia amependezwa sana na mkakati wa Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, na amekuja hapa kupongeza ndugu yetu Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena. Tumekaa tumejadili mikakati ya kushirikiana serikali, Shirikisho la Mpira Tanzania pamoja na CAF. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa ukaribisho wa rais wa CAF ndugu Motsepe, na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali na kumwakilisha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Tumekuwa tuna mjadala mzuri na mikakati mizuri ya kuleta mageuzi ya michezo nchini. Lakini kikubwa ambacho tumekubaliana kufanya ni kuhakikisha vipaji kutoka mashuleni UMITASHUMITA na UMISETA tunashirikiana kwa pamoja kufanya maboresho hayo, kuboresha miundombinu ya michezo nchini. Na pia kuna mikakati mingine ambayo tumeijadili ya sekta ya michezo na utalii. Kwa mfano, moja ya mambo ambayo tumekubaliana na tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusaidia kuliweka vizuri ni mkutano mkuu wa CAF huko mbele tunatarajia utaweza kufanyika hapa nchini, na TFF tunawashukuru kwa lobbying ambayo wanaendelea kufanya, kwa sababu mkutano mkuu marais 24 54 wanafika nchini pamoja na ujumbe wao, na baada ya hapo wanaenda kwenye mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi ningependa kumshukuru sana rais wetu kwa namna ambavyo anazidi kutuongoza na kutupa maelekezo ili kuleta mageuzi ya michezo nchini. Niwapongeze TFF, na mimi nawahakikishia Mheshimiwa Rais wa CAF pamoja na Rais Karia wa TFF maelekezo ambayo viongozi wetu wametupatia, Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu, tutashirikiana ili kuweza kuendelea kuleta mageuzi ya michezo nchini. Karibu kakangu Motsepe, Rais wa CAF. Kwa kwetu sisi hapa Tanzania huu ni ugeni mkubwa na tuna furaha kubwa. Karibu sana. Tanzania is your home.
Thank you so much.
Asante.
Niseme asante kwa kuwa karibu nasi na kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, like, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu. Na hiyo ilikuwa ni Uhondo Michezoni updates ya hapa hapa Uhondo TV. Mimi ni wako top scorer Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Asante kwa kuwa karibu nasi hadi wakati mwingine tena. Tuendelee kukutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kimichezo, na kubwa zaidi huwa ni ndani ya Uhondo Michezoni ambapo tunakuja kutazama taarifa za kimichezo kwa upana zaidi.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.